Naam, mwana kuwa Mwafrika katika kukupa updates ya kinachoendelea hapo katika taifa la Kongo na mambo mbalimbali, lakini inaonekana M23 wamechukua tena mji mwingine katika taifa la Kongo. Huu ni mji unaitwa Nyabibwe, Nyabibwe kwenye eneo la Kalehe, na huko ni Kivu Kusini, ambapo walikuwa wanapambana na majeshi ya FDRC ambayo yamekuwa yakipambana na hawa waasi. Lakini hasa tunakumbuka hii ni baada ya kuwa tarehe 3 walisema wameamua kusitisha vita, kupigana vita kati ya wao na jeshi hili la Kongo. Kwa hiyo zilikuwa ni mbinu tu, na ndio maana unakumbuka na jana hapa nimekuambia kitu kingine kuwa pamoja na kuwa wametangaza kusitisha vita, lakini walikuwa wameonekana hapo Goma wako wengi kweli, wamepakiwa kwenye maroli ambayo maroli haya sasa pale Goma ikawa ni hali ya taharuki ambayo ilikuwa inaonekana hawa M23. Kwa hiyo hii ikawapa hiyo kuwa yani kama wamepata nafasi hivi, yani walikuwa wana buy time. Nafikiri kijeshi watu wanaelewa ni kubuy time. Kwa hiyo wakatangaza kuwa tumesitisha mapigano kwa sababu ya huduma za kibinadamu. Ni ukweli kabisa kuwa pale Goma maiti zimetapakaa, maiti ni nyingi, watu wameuawa, watu wamekufa, kwa sababu kama mnavyoelewa vita ni nini hasa? Vita ni vinaleta matokeo mabaya sana. Sasa hivi vita vimepiganwa, maana vilionekana kupiganwa kuanzia kwenye vilima vya Chanjwe na Nyangana, ambapo sasa kumbuka tunapoongelea Nyabibwe, Nyabibwe ni mji ambao upo eneo la Kalehe kwenye barabara kuu ya pili kuelekea upande wa Bukavu. Kwa maana yake hii inaashiria nini? Na ukumbuke juzi walipotoa ule waraka wao walisema hatuna haja ya kuingia Bukavu au kuiteka Bukavu, hatuna haja hiyo. Na kweli kulikuwa na mapigano ambayo yalipiganwa na nini. Sasa nafikiri waliamua kutumia hiyo opportunity kujaribu kuwahadaa au kulihadaa jeshi la Kongo pamoja na wanaosaidia jeshi la Kongo. Sasa haya yote yanatokea kwa sababu gani? Kwa sababu jambo la kwanza kabisa, hawa jamaa wana mikakati ya kivita, na mikakati yao ya kivita jeshi la Kongo halitakiwi kucheza nao hawa jamaa. Natakiwa kama ni operation ifanyike operation ya nguvu, hasa kama kweli wamekusudia kutaka kuwaondoa M23 kwenye taifa hili la Kongo, maana yake hapa hapatakiwi kucheza. Ndio maana nikasema kuwa kama vipi wangemuita Urusi pale wampe tenda bwana, hebu tusaidie hapa, pewe tenda ambayo, kwa sababu Warusi wale ndo wanachezaga vizuri sana na hawa watu ambao au haya makundi ya kigaidi ambayo yanakuwa yanasumbua watu. Lakini kwa namna hii maana yake ngoma bado hii ni nzito, ngoma bado ni mbichi. Na ukumbuke huyu mkuu wa M23 Corneille Nangaa alitangaza kuwa anataka aende moja kwa moja mpaka Kinshasa, aende akautoe utawala wa Felix Tshisekedi kwa sababu ya anasema yeye ndo alimuweka, na kauli alizotumia anasema shetani yule niliyemtengeneza, kwa nataka mimi mwenyewe niende nikamtoe, na wajibu huo wa mimi mwenyewe kwenda kumtoa shetani niliyemtengeneza. Ndio maneno ya huyu Corneille Nangaa, kiongozi wa M23 ambaye aliwahi kuwa ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi aliyechaguliwa na bwana Joseph Kabila kipindi kile, na ndio maana yeye mwenyewe anakuambia Felix Tshisekedi hakushinda uchaguzi, lakini yeye kwa sababu alikuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi alimpa. Kwa ndio maana maneno kama hayo ya kusema shetani niliyemtengeneza nina wajibu wa kumuondoa yanakuja kutokea kwa sababu Corneille Nangaa alikuwa ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Wanaelewa wao wenyewe walifanya nini kumfanya Felix Tshisekedi aweze kushinda, kwa sababu alisema kwa sababu ya amani, it means kuwa Tshisekedi hakushinda. Ndio anachotaka kutuambia hicho. Okay, tukiachana na hayo, lakini jeshi la Kongo lina wajibu mkubwa sana wa kuweza kupambana kuhakikisha wanayaondoa haya makundi ya kigaidi, kwa sababu kama ambavyo nimekuwa nikiongea hapa, hakuna mtu yeyote anayeweza kuwasaidia Wakongomani kuliko wao wenyewe wakitangaza nia ya dhati kabisa kutaka kudili na haya makundi ya kigaidi yanayoisumbua Kongo. Sasa hawa M23 walitangaza kuwa Wanaacha vita, wanaacha kupigana, wameamua kusimamisha vita kwa muda kadhaa. Alafu sasa kuna kitu kimoja ambacho watu nafikiria wakielewi. Na hili jambo ndo ambalo hata rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye alikuwa analiongea, na watu wengi pia wamekuwa wakiliongea. Inafika mahali ambapo wakitaka kuingia kwenye mazungumzo, maana ulisikia mfano serikali ya Kongo ilisema iko tayari sasa kukaa chini kuongea na M23. The moment tu wametangaza hivyo, tayari M23 wanaanza vurugu. Kinachoonekana M23 hawataki mazungumzo. M23 wao nia yao ni kuingia mpaka Kinshasa, na kwa hili, kwa namna hii wanaweza wakafanikiwa. Kwa nini wanaweza wakafanikiwa? Kwa sababu ndani ya jeshi la Kongo kuna usaliti mwingi. Ndani ya jeshi la Kongo kuna watu wanaowasiliana direct na M23 na ni wanajeshi. Nilikwambia hapa kuhusiana na mwanajeshi mmoja ambaye alikamatwa wakati anataka kuwasiliana, akiwa anawasiliana tuseme na hawa M23. Amekamatwa, kameza laini, ikabidi wamkabe kweli kweli, piga kabali ya ukweli mpaka akatapika hiyo laini. Sasa huu ndio usaliti unaoendelea, kwa maana kuwa mipango yote inayopangwa na serikali ya Kongo, kila kitu kinakuwa kiko wazi. Ndio maana tunasema kuwa Wakongomani wanashindwaje sasa, kwa mfano hata wamuombe tu Vladimir Putin, kwa sababu huyu ndiye anadirigi na makundi ya kigaidi proper. Lakini mkiamua kudili nayo wenyewe haya makundi ya kigaidi, tukumbuke vikundi hivi vinakuwaga ni hatari kuliko hata majeshi ya nchi wakati mwingine, kwa sababu majeshi haya ya nchi kama jeshi hivi la Kongo huwa yanapigana kwa kufuata sheria. Makundi ya kigaidi hayanaga kufuata sheria, yenyewe ni mbele mbele yao. Sasa tunakumbuka hata hawa wanamuziki ambao sasa Wagner Group ambao wamekuwa hapa kwenye taifa hili la Mali, wameenda Niger pia na hata Burkina Faso pia wamekuwepo pale kwa ajili ya kupambana na makundi ya kigaidi hizi PMC. Sasa Kongo walienda kuchukua hawa mercenaries au mamluki kutokea Romania, na mamluki wenyewe hawa unaambiwa wengine walikuwa hawana mafunzo ya kijeshi, wengine walikuwa, kwa nini walikuwa hawana mafunzo ya kijeshi? Labda nikufafanulie jambo moja hapa. Tukumbuke nyuma, kabla vita vya Urusi na Ukraine havijaanza, watu walikuwa hawaelewi sana kuhusiana na hizi mercenaries groups au hizi PMC, tuseme hivyo kwa sababu PMC ndio hao mercenary walikuwa. PMC ni na private military contract, ndio kifupi cha PMC. Watu wengi walikuwa hawajui na wala hawaelewi, lakini baada ya vita vya Urusi na Ukraine tumeona kundi hili la Wagner limekuja kupata umaarufu mkubwa sana kwenye hivi vita, hasa hususan kule kwenye mji wa Artemovsk wakiwa chini ya Yevgeny Prigozhin, ambapo hawa hawa wanamuziki ndio waliokuwa wanapambana upande wa Syria, na Syria isingeanguka, yani ingekuwa imeanguka siku nyingi sana, lakini hawa wamesaidia sana Bashar al-Assad kuendelea kukaa madarakani mpaka hapa alipokuwa ameanguka. Sasa baada ya hapo watu wengi sasa wakaamua kuanzisha hizi PMC, wakaamua kuanzisha hizi PMC. Kwa hiyo unakuta wanachukua watu hata ambao hawana mafunzo, wanachukua watu ambao wengine ni zimamoto, wako kwenye jeshi la uokoaji, jeshi la zimamoto, wanakuja wanajiunga. Ndio hawa sasa masenari waliokamatwa na M23 hapa Kongo, ambao walikuwa wametokea Romania, hawana kabisa mafunzo ya kijeshi, hawana. Umeona, ingawa na wao wenyewe wanakiri kuwa jeshi la Kongo liliwatelekeza, ndio maana M23 wakaweza kuingia mpaka kwenye kambi zao hawa masenari kutoka huko Romania, huko Ulaya huko. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini pia kitu kingine ni kuwa hawa walikuwa wanalipwa $5,000, ili hali wazawa wa Kongo, wanajeshi wa Kongo walikuwa wanalipwa $100 na wakati mwingine hawapewi kabisa pesa. Kwa hiyo hiyo ikawa inashusha morali, kwa sababu $100 kwa mtu anayepambana, anayepambania taifa ni kitu kidogo sana. Lakini mbona mna uwezo wa kulipa watu wengine hizi PMC groups kutoka huko, kila mmoja akalipwa $5,000? Ndio maana unaona walikamatwa vizuri sana hawa watu wakakamatwa. Sasa hizi tenda kwa nini wasingempa Vladimir Putin kama kweli wana nia ya kuitoa Kongo kwenye mikono ya haya makundi yanayoisumbua Kongo? Kumbuka tumesema Kongo haisumbuliwi na M23 peke yake. Kumbuka tumesema Kongo inasumbuliwa na makundi kama 120 hivi yako pale Kongo. Sasa kama kweli ndugu zetu wa Kongomani wana nia hiyo, au serikali ya Kongo tuseme ina nia hiyo, Kwa nini wasimkodishe hata Vladimir Putin? Wampe miezi 3 tu, wamwambie mzee, tunaomba sasa hii kazi wewe tumekuachia hapa, kwa sababu tunaona kinachoendelea Mali, kinachoendelea Niger, kinachoendelea Burkina Faso ni kwa msaada mkubwa sana wa Vladimir Putin. Haya makundi yote haya kayafurumusha. Ni hivyo. Sasa kwa nini isiwe hivyo? Sasa Kongo, jeshi la Kongo likicheza na hawa M23, kweli hii mzaa mzaa ule kauli ya Mpoki anasema mzaa mzaa wa mbuzi mtoto alimpanda mama yake. Sasa huu mzaa mzaa huu wakicheza ndugu zetu wa Kongomani au jeshi la Kongo likicheza na hawa M23, watajikuta wako Kinshasa tayari na adhima yao itakuwa imetimia. Na siku zote Kongo wamekuwa wakilaumu Rwanda kuwa inawafacilitate hawa M23 ili waweze kufanya hizo operesheni zao. Sasa kwa namna hii, ndugu zanguni, mnaonaje? Kwa kweli kuna umuhimu wa serikali ya Kongo kuwaza na kufikiria upya. Yes, nawashukuru sana wanaukuu wa Mwafrika. Asanteni sana.